Kuna a story I came across. Na hii story ilikuwa inasema ya kwamba shetani alifungulia, alienda akakuta punda akiwa amefungwa, akamfungua. Baada ya shetani kufungua yule punda, punda akaenda kwa shamba ya mama fulani jirani mara pale, akaanza kukula mahindi. Wakati yule mama alipata yule punda, akatoka na bunduki akaua yule punda, maana anakula shamba yake ameiharibu. Naye mwenye punda wakati alikuja kukuta punda wake ameuawa, na akajua ni yule mama alimuua, naye akatafutana na yule mama akaua yule mama. Huyu mzee wa huyu mama mwenye ameuawa kuja akakuta ya kwamba mke wake ameuawa. Ni kwa nini? Kwa sababu aliua punda, naye yule mzee wa punda akakuja akaua mama. Huyu mzee akakasirika, akaondoka, akaenda naye akaua yule ambaye ni mwenye punda, mwenye aliua mke wake. Kijana wa yule mwenye punda mwenye aliuawa kukuta ya kwamba ameuawa, na yeye akaenda akaua huyu mzee mwenye alikuwa wa huyu mama mwenye aliua punda. Alafu shetani akaambiwa, sasa angalia chenye umefanya. Shetani akasema, mimi sijafanya kitu, mimi ni punda tu nilifungulia, mimi hakuna kitu nilifanya. That's how Satan starts. Wanasiasa mwaka huu wakifungulia punda, wewe chukua punda enda umfunge. Watu wa kijiji wakifungulia punda, wewe chukua punda enda umfunge. Majirani wenye mnakaa na wao wakifungulia punda, wewe chukua punda enda umfunge. Watu wa hili kanisa, juu hakuna kanisa ambalo linakuanga ni la malaika, yeyote akifungulia punda, wewe chukua punda enda umfunge. Ninamaanishaje? Wakati unasikia kama umeshezwa, wakati unasikia kama huyu mtu amekuwa too much, usianze vita na jirani, usianze vita, maana shetani anasababishanga tu kakitu kadogo kakitokea, hako kakitu anakafanya kanakuwa kakubwa, inakuwa sasa ni majibizano kati ya mume na mke, kati ya jirani na jirani, kati ya mwanasiasa na mwanasiasa. But I'm here to tell you and to advise you ya kwamba mwaka huu wanapunda wakiashiria wanasiasa wakiashiria punda kupitia maneno yao yenye wanaongea ya kushafua na kupiganisha hawa kati ya wale, wewe usiyashukulie maanani. Just ignore them, just leave them, live a peaceful life. Bwana Yesu asifiwe.